Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Machakos iko tayari kupunguza utozaji ushuru kwa kampuni ambazo zinawaajiri watu wengi kutoka kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti alisema utawala wake unaanza ujenzi wa hifadhi ya viwanda kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu na ameweka takriban shilingi nusu bilioni katika mradi huo. Ndeti alikuwa akiwahutubia wawekezaji alipojiunga na shirika la Mars Wrigley Kenya katika eneo la Athi River walipokuwa wakisherehekea miaka 10 ya mpango wa ujasiriamali wa maua.
An industrial park that we have already put money in our budget. I think we are going to spend about half a billion to build the industrial park. We are embarking on it from 1st of June, 1st of July. With proper policy in place, it is possible to generate many job opportunities through creating a conducive environment for investors. You tell us how many young people you employ, or you take an interns or train them. On that, we can also give you tax rebates. And this is something we are discussing with the county assembly to see how many of our people can be taken in these industries.